Leo tutaenda kujifunza moja kati ya vitu ambavyo walimu wengi sana mashuleni ama mtaani wote wanaofundisha kamera huwa wanavikimbia na wanaviruka, huwa hawavifundishi. So kuna vitu kama vitano sita hivi ambavyo walimu wengi wanaokuwa wanafundisha filamu, kamera, photography wanakuwa wanaviruka, hawavifundishi kabisa. So leo nitaenda kukuelekeza. Na kitu namba 6 ndio kitu cha muhimu sana, inabidi kila mtu azingatie. So bila kupoteza muda, let's go. So moja kati ya kitu cha maana sana ambacho walimu wengi wanakiruka na wengi hawakifundishi ni kitu kinaitwa histogram. Histogram ni kwa Kiswahili ama kwa lugha nyepesi ni graph, ni aina za graph ambazo kwa wale waliosoma banking, sio lazima banking, hata mathematics, wale waliosoma statistics ama geography nayo kuna histogram. So histogram ni mstari wa X and Y, ambapo kwenye mstari wa X unakuwa unaonyeshwa pixel count na mstari wa Y unakuwa unaonyesha luminance value. I mean vice versa, mstari wa Y unakuwa unaonyesha pixel count na mstari wa X unakuwa unaonyesha luminance value. So key point ya histogram ni kukuonyesha unapokuwa unapiga picha, kuonyesha exposure imezidi ama exposure imepungua, kuonyesha darkness pamoja na brightness katika picha yako. So histogram ni kuna watu wanatumia kuzimeasure, lakini kuna wengine tunapiga tu picha, especially hata mimi mwenyewe nilichelewa kuzielewa hizi histogram na nini. Nilikuwa naona tu kama vigrafu viko. Hata unapokuwa unafanya color grading, unapokuwa unakuja kwenye Photoshop, kwenye Premiere Pro, kwenye DaVinci, histogram iko pale. So uweze kuisoma ile histogram, uweze kuielewa. So leo nitaenda kuelekeza kwa haraka haraka histogram inasomwaje na inaelekezwa nini. So histogram kama ilivyo kwenye huu mchoro wa histogram unavyoonekana, upande wa mwanzo kabisa huku ni pure black, alafu ukitoka kwenye pure black inachofuatia hapa ni shadow, alafu katikati tunaita midtone, inachofuatia ni highlight, then huku mwisho ni pure white. Kwa hiyo huku mwanzo pure black na huku mwisho ni pure white. Sasa unapokuwa uko kwenye mazingira labda ya darkness sana, umefungua kamera yako, histogram inakuonyesha kabisa upo kwenye mazingira ya dark. Kwa hiyo upande wa pure black unapanda juu, kuonyesha kwamba hii picha yako iko underexposed, kwamba expose ipo kwenye sehemu ambayo hamna mwanga mwingi. Hapo ndo matumizi ya histogram yanapokuwa yametokea. So unapokuwa umepiga picha au umeshawasha tu kamera yako umefungua, ukiangalia histogram inakuguide kabisa, inakuonyesha kwamba upo underexposed ama upo overexposed. Lakini lengo sio kuwa underexposed wala overexposed. Unaweza kuwa upo una tell a story. Kwa mfano unataka upige picha za low light, unataka upige picha mazingira ambayo ni ya giza, unataka uonyeshe vitu kwenye mazingira ya giza. Sio vibaya kupiga picha ikiwa darkness, inategemea na story unayoipiga. Tegemea na story unayoonyesha. Katika kila picha inaonyesha story, inaonyesha mazingira, inaonyesha mandhari. Kwa hiyo inategemea target ya mtu aliyekuwa anaipiga, ama katika video mtu alikuwa anaishoot alikuwa anataka low light, alikuwa anataka aonyeshe mazingira ya darkness. Kwa hiyo histogram inaweza kuonyesha kweli upo underexposed, lakini angalia ulichokuwa unataka kukifanya. Kama ulikuwa unataka uonyeshe hicho, it's okay, you are right. So kwamba histogram ukikuonyesha ukiwa kwenye darkness, basi uanze kubadilisha ili uwe kwenye brightness. No. That's all about histogram. Ni kipimo kinachokusaidia kuweza kujua kama picha yako ipo overexposed ama ipo underexposed. Kwa watu wanaofanya I mean, kwa mtu anakuja kufanya color grading kwenye Photoshop ama kwenye program yoyote inayohusisha ku color grade picha ama video, histogram ni kitu cha muhimu sana kuweza kukielewa. So ili uweze kuelewa before hujafika huko, ni vizuri ukaielewa kwanza kwenye kamera yako. So histogram ni segment ambacho watu wengi sana wanakuwa wanakiruka. So, na kitu cha pili ambacho walimu wengi wanakukimbia sana ni kitu kinaitwa exposure compensation. Exposure compensation. So kuna baadhi ya kamera zimetoka kama Sony, kuna Fuji, nyingi zinakuwa zina button ya exposure compensation. Exposure compensation ni kipimo kinachopima kuanzia -3 kwenda mpaka 0, then kutoka 0 kwenda mpaka -3. So hichi kinakuwa kinapima kwa kifupi exposure compensation ni kwa lugha rahisi, lugha nyepesi, kama watu wanaotumia simu kwa ajili ya kupiga picha, kwa mfano iPhone ama tuseme simu gani, unapiga picha then kila kitu kipo, kwa sababu simu zinafanyaga auto detection za mazingira. Kwa unakuta umepiga picha imesha detect kila kitu kipo sawa, lakini unagusa uso, unataka uongeze mwanga kidogo labda kwenye uso. Kwa hiyo kuna kamwanga fulani cha njano kanakuja kanatokea, unagusa uso then unapandisha juu, kuna kama kajua sio ni nini kamwanga kanaosha upandisha juu ama ushe chini. Kwa watu wa iPhone nadhani tunaelewana, hata watu wa Samsung wa simu zingine pia unagusa kile kidude then unapandisha. So hiyo ndo exposure compensation kwa lugha nyepesi, ndo kitu kama hicho.
Yani umeshachagua, umeseti focus, umeseti, I mean umeseti exposure triangle yako, umeseti ISO, umeseti shutter speed, umeseti anyway, umeseti ISO, umeseti shutter speed, umeseti na frame, I mean aperture, umeweka imekaa fresh. Therefore kuna kitu kinaongezeka kingine. Unaweza kuwa umeseti kila kitu kipo fresh, then kamera ina detect kwamba mwanga ni mwingi, kwa hiyo yenyewe kamera automatic inakuwa inapunguza, inasema ah, bana mwanga kweli umeseti ISO vizuri, umeseti shutter speed vizuri, lakini kamera inafanya kupunguza, inakuonyesha pale juu kwamba tunapunguza mshale kwa katikati kwenye zero, maana itakuwa mshale kwa katikati kwenye zero ili kuwa umekubaliana na, lakini yenyewe unaenda kwamba upo underexposed, kwa hiyo inaongeza mwanga yenyewe automatic. So kwa mtu anayetumia manual sana sana exposure compensation inakuwa nyingi hazifanyi kazi, lakini inategemea na baadhi ya kamera. Kuna kamera exposure compensation imewekwa manual, kwa hiyo hata kama ukitumia manual kuna button pale za kuzungusha, inabidi mwenyewe ndo useti. Kwa hiyo exposure compensation watu wengi sana wanairuka hicho kipengele, unakuta ni kitu cha muhimu lakini kinakusaidia. Kwa mfano umesha seti mazingira yako, una image ipo kwenye mazingira ya darkness, lakini yenyewe unataka ndo iapie tu ikiwa bright, lakini background asilimia kubwa ni darkness. So unapigaje hiyo picha? Ukiweka hiyo picha, ukitaka kupiga, kamera inajiongeza yenyewe, inakwambia kwamba haya mazingira ni ya darkness, haya mazingira ni ya darkness, kwa hiyo tuongeze mwanga. So exposure compensation pale ndio inapokusaidia. Unaweka kila kitu kipo sawa, then unapunguza exposure compensation kutokana na mazingira yalivyo ya darkness. Kwa mfano kama unaona picha kama hii hapa, upo kwenye mazingira kama haya, unataka umpige picha mdoli kama huyu hapa, lakini hapa kumbuka mazingira yote haya ni meusi, therefore unataka umpige atokee mweupe. Ukiweka kamera inakuambia haya mazingira ni meusi, kwa hiyo inaongeza yenyewe mwanga, wakati wewe hautaki mwanga mwingi, utamharibu mdoli wako. Therefore unachokifanya exposure compensation ndio inakusaidia, unapiga picha unapata picha kali kama hii. So that's all about exposure compensation. Sijui mmenielewa ama sijaeleweka. Exposure compensation kwa lugha nyepesi ni kwamba tunasema ni kama high dynamic range ya picha. Tayari umeshapata image yako ipo kwenye mazingira umeexpose, lakini kuna kitu cha ziada ndani ya ile picha unataka kiwe more exposed. Kwa mfano upo kwenye mazingira labda ya mwanga sana, mazingira mengi ni ya mwanga, lakini unataka tu labda kitu kidogo ndo kiwe kina darkness, lakini mazingira yabaki vile vile yakiwa na mwanga. So hapo ndo unapokuja kitu kinachoitwa exposure compensation, kinakusaidia kufanya kile kitu unachokitaka wewe kiwe bright, lakini mazingira yabaki vile vile yalivyokuwa. So hiyo ndo inaitwa exposure compensation kwa lugha rahisi. Sasa ni kitu ambacho kama mtu hujawahi kukiona, hujawahi kuexperience, ni lugha ambayo ni ngumu sana, najua watu wengi wanakuwa wanapitia, lakini so that's all about exposure compensation. Sana kuna nilikutana na scenario moja, kuna mtu alikuwa anatumia, ilikuwa ni Sony ngapi ile, then ananiambia exposure, kuongeza exposure, akawa anaongezea kwenye exposure compensation kwa sababu kile kibutton cha exposure compensation kipo pale, so akawa anakizungusha kile. Nikamwambia no, this hii sio exposure, hii sio button ya I mean ya exposure. Hii button unayoingiza ni button nyingine kabisa, haihusiani na hiyo. So kuna watu wengi tuna hizi kamera tunazitumia huko, lakini hatujui hichi kitufe cha exposure compensation kinafanya nini, kwa sababu asilimia kubwa ya walimu, asilimia kubwa ya watu wengi wanaruka hivi vitu, wanakuwa havifundishi. Okay, so kingine ni focus assist pamoja na zebra. So hivi ni vitu ambavyo ni vitu viwili tofauti, lakini kuna watu wengine wanakuwa wanavichanganya. So focus assist ni una set sana sana kwenye kamera ambazo ziko more into video camera. Kwa mfano moja kati ya kamera ambazo ni maarufu sana Tanzania, Blackmagic. So Blackmagic inakuwa na focus assist, inakuwa kama mstari mstari fulani, unachagua mwenyewe rangi. Kuna nyingi zinakuwa za rangi nyekundu, mstari fulani inakuonyesha kwamba umeshakamata focus. So ile inaitwa focus assist. Then kuna zebra. Zebra inakuonyesha kazi yake kuu ni kukuonyesha kwamba uko more exposed ama uko low exposed. So zebra zinapokuwa zinatokea kwenye sura au kwenye sehemu ambapo pana rangi nyeupe, inakuonyesha kwamba hiyo sehemu kwamba imekuwa sana exposed kwenye mwanga. Kwa hiyo unabidi uwe unapunguza. Sana sana kamera za Sony zilikuwa zinanipaga changamoto sana kutumia. Sony mara nyingi sana nilikuwa nikitumia bila zebra lazima niongeze exposure inakuwa iko juu, kwa sababu unapokuwa unaangalia kwenye kioo unaona unahisi kama picha iko sawa, lakini kumbe umeshaongeza exposure imezidi. Kwa hiyo zebra inasaidia sana kwenye kamera kama Sony, maana Sony bana naona kama calibration ya kioo na kwa mimi naona kama zinanichanganyaga sana. Mara nyingi ninapokuwa nimetumia kamera ya Sony najikuta niko nimefanya exposure imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo natumiaga zebra ili iweze kunisaidia. Lakini uzuri material ikija kwa color grade yanarudi. So Challenge iko hapa. So zebra kazi zake ndo hizo. Kama kuna mtu unatumia zebra, umeweka zebra na unajiuliza sana sana, mabigina wanachanganyikiwa, hawaelewi maana ya zebra. So kingine kitu cha muhimu kabisa ambacho na cha mwisho watu wengi wanakuwa wanakiruka na hawakisomi ni kitu kinaitwa NTSC pamoja na PAL. So unakuta hey, watu wanachanganyikiwa hapo kati ya PAL na NTSC ni kitu gani? Ama unakuta kuna kamera zingine zinakupa frame rate ya 25, zingine zinakupa frame rate ya 24, ama zingine zinakupa frame rate ya 48, zingine zinakupa frame rate ya 50. So what's the difference? Kuna utofauti gani wa video kati ya NTSC pamoja na PAL? So NTSC pamoja na PAL, hizi ni, so kirefu cha NTSC ni National Television and Standard Committee. National Television Standard Committee, NTSC, National Television Standard Committee. Na kirefu cha PAL ni Phase Alternative Line. So hizi ni mambo za umeme, ukiona Phase Alternative Line, I don't know, hizi ni mambo za umeme. Ama ukiona hizo National Television and the National Television Standard Committee, hizi ni vipimo ambavyo viliwekwa kwa ajili ya kuweza kupima, hivi ni vipimo ambavyo viliwekwa kwa watu wa television wanaokuwa wanashoot vipindi vya television kuweza kupima umeme katika nchi za Ulaya pamoja na wamejigawanya. Kuna watu walioko Canada, watu walioko Marekani, wote wamejigawanya, lakini asilimia kubwa unarekomendiwa utumie NTSC. NTSC ndio nchi nyingi zinakuwa zinatumia. Nadhani sisi tunatumiaga tu yoyote ambayo tunaona iko mbele yetu, either PAL ama NTSC. Lakini sasa hizi zinakuwa zina effect kutokana na mwanga wa umeme pamoja na kamera. So mwanga wa umeme kivipi? Kunapokuwa umewasha taa, unapokuwa una shoot, sana sana mambo ya studio, watu wanaofanya television wako live, taa zinakuwa nyingi, inabidi ujue upo nchi gani kutokana na frequency za umeme, kwa sababu umeme una tabia moja. Umeme hauwakagi kama sisi tunavyoona umeme umewaka direct, no. Umeme unawaka kwa mapigo, unaenda kwa mapigo hivi, pa, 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 pa. Sasa yale mapigo ndio yanatengeneza picha moja. So umeme na wenyewe una frame rate zake. Kwa hiyo kile kipimo cha umeme, zile bits ndio zinakupa kitu kinaitwa flickering. Flickering ni unakuta umeshoot picha afu inakuwa kama inacheza cheza, inakuwa kama ina mistari mistari imepita pita hivi inacheza. So zile flickering zimetokana kutokana na position ya NTSC pamoja na PAL. Lakini kwa lugha nyepesi sana, ili uweze kuua hiyo kesi, ukiongeza tu frame rate zikawa nyingi ama ukaongeza taa zikiwa nyingi, unaweza ukaua hiyo kesi. Sasa hiyo ni kwa njia zetu za kienyeji, lakini wenyewe wanataka ufuate hizi standard kutokana na nchi uliopo, uangalie upo nchi gani unatumia PAL ama NTSC. Kwa hiyo hizi ni vipimo vya picha kuweza kurekodiwa katika kamera kutokana na position ya nchi ulioko. So vipimo kutokana na nchi uliopo. Kwa mfano kama upo I mean Canada, utatumia hiyo PAL. Kwa sisi huku Afrika tunatumia NTSC. Anyway, utofauti mkubwa kati ya frame rate 24 na frame rate 25 mimi mwenyewe sijui, hauwezi kutofautisha automatically. Frame rate 24 na frame rate 25 ni frame moja tu ndio imepungua, so you cannot tell the difference. So sijajua kwa nini wameviweka vipimo, lakini unaweza ukatumia tu kipimo chochote bana, mimi sijaona tofauti. Anyway, kama kuna mtu anajua kuna tofauti wowote ataandika hapo chini kwenye comment atuambie kama frame rate za NTSC na PAL zinaleta effect yoyote kwa sisi wa Afrika tunaweza tukatumia, kwa sababu mimi probably mwenyewe nilikuwa natumia yoyote, nichague tu ile, bana ngoja niweke zangu PAL au niweke NTSC. Anyway, naona tu yote ina shoot na ina record na you can never tell the difference kati ya frame rate 50 na frame rate 48. Labda tu uende kwenye kudig deeper uanze kupunguza frame rate, ufanye ma slow motion, hapo ndo unaweza ukatambua. Lakini kama umeshoot tu picha yako kawaida frame rate 24 na frame rate 25, sijui. Lakini anyway, kama yote anaelewa hizi in more detail kwamba tunapokuwa tumekosea tukitumia vitu vya NTSC sehemu za PAL, andike hapo kwenye comment. Okay, so na kitu cha mwisho kabisa cha sita ambacho watu wengi hawafundishwi darasani na wanajifanya kama wakijua wanataka wakiruke kabisa, ni watu naowaambia subscribe channel yangu na hawataki kusubscribe. So guys, please, sio mpaka ufundishwe darasani jamani. Click subscribe, share, tuma na kwa mtu mwingine. Mpaka next time, Reggae.